Elewa juu ya saratani ya matiti. Wewe kama mwanamke, dalili zipi ambazo uliziona mpaka ukabaini kwamba una saratani ya matiti?
Kwa majina naitwa Jeredina Nzogela. Kwanza kabisa nina umri wa miaka 30 na ni shujaa wa saratani ya matiti, ukiwa sasa ni mwaka wa 4. Safari yangu ya kutambua kwamba nina saratani ya matiti ilikuwa hivi. Ilikuwa ni 2019 mwezi wa 4, nikiwa nimetoka kuziona siku zangu za mwezi kama ilivyo kawaida kwa wanawake ambao hawajafika kikomo cha miaka 45. Nilipata mabadiliko ya kujaa matiti yangu yote mawili. Baada ya hapo niliona kwamba pengine ni mabadiliko ya vichocheo vya mwili, lakini baada ya kama siku mbili mbele tena nikaona ile hali bado ipo, hivyo nikafanya maamuzi ya kwenda kumtafuta daktari ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Nikaongea naye, nikamwelezea shida yangu, akaniambia nina wasiwasi tu kwamba sina shida yoyote tofauti na mabadiliko ya vichocheo vya mwili. Hivyo akawa ameniandikia dawa za kutumia kwa siku 7, nikatumia, lakini ile hali, kwa vile mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuchunguza mwili wangu, nikiona kitu kama kimekaa siku 2 3 sikielewi, lazima nikichukulia hatua. Kwa hiyo baada ya kuwa nimemaliza zile dawa kwa siku 7, nikaamua kurudi hospitali kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi tena kwamba je, kuna shida ama kuna kitu gani ambacho kinachoendelea, kwa sababu nilimaliza ndani ya zile siku 7 ile hali ya matiti kujaa ikawa imeisha, lakini kwenye titi langu la kulia kwa chini kulikuwa na hali kama nikishika hivi nilikuwa nasikia kitu kama kidonda kwa ndani. Daktari akaamua kwamba ni lazima tufanye vipimo vingine ili tuweze kujiridhisha na kujua kwamba ni kitu gani. Lakini kabla hajafikia maamuzi ya kuniandikia kipimo, aliniomba kwamba nitumie dawa tena kwa mwezi mzima. Nikawa nimekubali, nikatumia ile wiki ya kwanza, wiki ya pili, lakini ile hali mimi ya kuendelea kutumia dawa rohoni ikawa inakataa, yani nikawa tena sina imani na zile dawa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba sina imani na zile dawa, nikarudi hospitali, nikaongea na daktari, nikamwambia mimi mama ninahisi 1 2 3, ila bado kila asubuhi ninapokuwa ninajichunguza ninakuwa ninahisi kitu kwenye ile sehemu ambayo nilikuambia kwamba panauma. Akaamua kuniandikia kipimo cha kwenda kufanya ultrasound ya matiti, nikafanya. Kwenye ultrasound ikaonyesha kwamba kwa ndani nina kidonda ambacho hicho kidonda kimezungukwa na mafuta. Akaniandikia tena dawa tofauti na zile ambazo alizokuwa ameniandikia, za kwamba ile hali ya kile kidonda na yale mafuta itafanyaje, itaisha. Lakini nilikubali, lakini kwa shingo upande. Mimi akili yangu ilikuwa imeshaanza kuwaza vitu vingine kabisa. Kuona hivyo nikawa nimeamua tu kumkubalia kwamba nitumie zile dawa alizoniandikia, maanake tena aliandika dawa kwa mwezi mzima kwamba nitumie zile dawa. Nikatumia dawa ndani ya wiki moja. Nikaona kabisa kwamba hapa sina ninachokifanya, kwa sababu sioni improvement, yani sioni unafuu wowote kwenye zile dawa ninazozitumia. Tayari nilikuwa nimeshaanza kupata kauvimbe kabisa, ukishika hivi chini ya titi unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinashikika. Kwa hiyo nikaamua kurudi hospitali, nikamwambia daktari, nikamwambia kama inawezekana naomba uniandikie rufaa ya kwenda wapi? Muhimbili. Kwa wakati huo nilikuwa naishi Morogoro. Daktari akasema hata sisi pia tuna uwezo wa kukusaidia, lakini mimi ile imani yangu ya kunituma kwamba nataka nahitaji rufaa ya kwenda Muhimbili, yani ilikuwa ni iko pale pale, nilikuwa sijafikiria kwamba pengine niache nimkubalie tu daktari na nini. Mwisho wa siku yule mama akanielewa, akaniandikia rufaa, nikaenda Muhimbili, nikafanywa kipimo kwa mara ya kwanza. Majibu yakaonyesha kwamba sina shida yoyote. Daktari hakuridhishwa na yale majibu, hivyo akaamuru tu kwamba nirudie kile kipimo. Nimerudia. Baada ya hapo majibu ya kile kipimo cha pili kikaonyesha kwamba kuna chembe chembe, yani kuna viashiria ambavyo pengine ninaweza nikawa na saratani.
Daktari akasema kwamba hapa inabidi tufanye kipimo kikubwa, unakata nyama kwenye ile sehemu ambayo ina uvimbe. Kwa hiyo nikafanya hivyo, nikasubiria ndani ya siku 14 majibu yakatoka, nikaambiwa kwamba nina saratani.
Okay. Umesema kwamba akili yako ilikuwa imeshaanza kuwaza mambo mengine. Ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza mambo mengine kwamba pengine ni ugonjwa mwingine tu, yawezekana isiwe saratani kwa sababu ya umri ambao nilikuwa nao kwa kipindi hicho.
Ulikuwa umeshapata mtoto labda?
Bado sijafanikiwa kupata mtoto.
Okay, haya. Tunajua kwamba wanawake wengi ambao wapo katika jamii zetu wanaamini kwamba saratani ni ugonjwa wa kurogwa. Wewe ni shujaa wa ugonjwa wa saratani. Labda unawaambia nini wanawake ambao wanakutizama kwa sasa?
Tuondokane na imani potofu. Kitu cha kwanza, tufute kabisa kwamba saratani ni ugonjwa wa mtu ambao, yani kwamba ukipata saratani tu umelogwa. Kwanza ukishafanywa vipimo ukagundulika kwamba una saratani, ukiweka yale mawazo ya kwamba umelogwa tayari. Kwa mfano labda kwanza kabisa saratani na hatua 4. Labda unaweza ukawa umefanywa kipimo ukagundulika kwamba una hatua ya kwanza ama ya pili. Wewe kwenye akili yako ukiweka kwamba umelogwa, maana yake utaendelea ku delay, yani utaendelea kukaa na yani kwanza kushauriana na watu. Huo muda wa kukaa kwanza kushauriana na watu inaweza kasababisha ule ugonjwa ukafikia hatua ya 4. Ugonjwa huu ukishafikia hatua ya 4, matibabu yake kidogo yanakuwa ni gharama. Licha ya kwamba matibabu yanakuwa ni gharama, tayari huo ugonjwa unakuwa umeshasambaa kwenye sehemu nyingine za mwili. Kwa hiyo inaweza ikatokea ukapoteza maisha ukiwa ndani ya matibabu kwa sababu tu ya kuchelewa kufanyaje? Kuanza tiba mapema.
Labda baada ya kubainika sasa Muhimbili kwamba una ugonjwa wa saratani, ulitumia muda gani kupona, lakini pia una wito wako kwa wanawake ambao wanakutizama ni nini?
Mimi matibabu yangu kabisa, kwanza nilianza matibabu ikiwa mwezi wa 7 2019, niliandikiwa mizunguko 6 kila baada ya siku 21. Ni ndani ya mizunguko 6, yani nilifanya mizunguko 4, kisha nikafanyiwa upasuaji wa kuondolewa titi langu lote, nikaja nikamalizia ile mizunguko miwili iliyobaki. Baada ya hapo nikawa nimefanyiwa kipimo cha kuangalia vichocheo vya mwili vimekaaje. Majibu hayakuwa mazuri sana kiasi kwamba daktari alinishauri na tulishauriana wote kwamba lazima nitumie dawa kwa mwaka mzima kuanzia Januari 2020 mpaka Disemba 2020. Kwa hiyo nimetumia matibabu ni almost mwaka mmoja na miezi 8. Wito wangu kwa kina mama, tupende kujichunguza, usisubiri jambo likukute ndo uanze kufikiria kwamba yani kwanza kutafuta utatuzi wa jambo. Ukisikia mahali kuna matangazo watu wanapima wanafanyaje, jitokeze kwa sababu afya ni mtaji. Namshukuru Mungu nimepima zaidi ya mara 4 ndani ya huu mwaka 2022 na majibu yangu ya mwisho kabisa yalisema sina chembechembe yoyote ya saratani katika mwili wangu. Maana yake nimepona, na ndio maana tunaitwa mashujaa.